Karibu katika matangazo ya Amka na BBC na Mikarorobi. Tulionayo katika Amka na BBC hii leo, makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris amesema kuna umuhimu wa kuendelea kupinga ubabe wa Urusi nchini Ukraine. Shirika la afya duniani WHO limewasilisha vifaa vya matibabu vya kukabiliana na virusi vya Mpox jimboni Kivu Kusini mashariki mwa Kongo.
Watutunze tupone, nikushauria tu watu wakwenda tu kudispa tukishapatikana na magonjwa juu dawa ni za bure.
Na leo ni siku ya utalii duniani, ndilo gumzo letu hii leo.
Siku ya utalii ni siku muhimu sana kwetu hapa Afrika na ulimwengu kote. Sisi hapa Kenya kwa mfano, asilimia 12 ya GDP inatokana na utalii.
Lakini kwanza ni muktasari wa habari za dunia na Beldin Waliaula.
Asante Caro. Waziri wa mambo ya kigeni wa Lebanon ameiambia mkutano wa Umoja wa Mataifa kuwa eneo la Mashariki ya Kati liko katika hatari ya kutumbukia kwenye vita kutokana na vita vinavyoendelea kati ya Israel na wapiganaji wa Hezbollah. Abdallah Bou Habib amesema suluhu ya haraka inatakikana huku mazungumzo zaidi yakiendelea mjini New York. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu anasema jeshi la Israel IDF halitawacha kuwalenga wapiganaji wa Hezbollah wanaoungwa mkono na Iran. Zaidi ya vituo 200 vya Hezbollah vililengwa katika shambulio la hapo jana, huku wizara ya afya ya Lebanon ikisema zaidi ya watu 40 waliuawa. Kiongozi wa kikosi cha Rapid Support Forces RSF nchini Sudan, Mohamed Hamdan Dagalo maarufu Hemedti, akiwahutubia viongozi wengine katika mkutano wa Umoja wa Mataifa kupitia njia ya video, alisema yuko tayari kusitisha mapigano ambayo yamesababisha maafa na watu kama makwao nchini Sudan. Semi za Dagalo zinajiri wakati kikosi chake kimeendeleza mashambulizi katika mji mkuu wa Khartoum. Kikosi hicho kimeteka madaraja matatu na kuchukua udhibiti wa maeneo ambayo awali walikuwa wamepoteza udhibiti wao. Na akihutubia mkutano huo wa Umoja wa Mataifa, mkuu wa majeshi ya serikali ya Sudan Abdel Fattah al-Burhan amekashifu mataifa mengine kwa kuunga mkono RSF. Kimbunga Helene ambacho kimeshuhudiwa katika pwani ya jimbo la Florida nchini Marekani kimetambulika kuwa katika kitengo cha 4 na kina upepo wa kasi ya kilomita 200 kwa saa. Mamlaka zimeonya kuwa huenda kukawa na mawimbi makali ambayo yataathiri mji wa Tallahassee katika saa zijazo. Tayari jimbo la Florida limeshuhudia upepo mkali katika pwani ya jimbo hilo na kusababisha zaidi ya majumba 340,000 kukosa umeme. Na vituo vya habari nchini Marekani vinasema raia kadhaa wa Iran na wanakabiliwa na mashtaka ya kujaribu kudukua barua pepe za watu wanaendesha kampeni ya mgombea urais wa Marekani Donald Trump. Maafisa wa usalama wanasema watatoa taarifa rasmi hapo baadaye. Raia hao wa Iran wanasemekana kupata data ya washauri wa Trump ikiwa na hati za kisiri ambazo zilitumika kumpiga msasa mgombea wake JD Vance. Idara ya ujasusi ya Marekani inasema data hiyo iliyoibwa ilitumwa kwa watu waliokuwa wanaendesha kampeni ya Rais Joe Biden, ila bado wafanyakazi wa kampeni ya Biden hawajajibu shutuma hizo. Hii ni BBC.
Shukran Beldin Waliaula kwa muktasari huo wa habari za dunia. Nchini Kenya, Amka na BBC inasikika kupitia Mwanedu FM, County FM na Nyota FM. Nchini Uganda ni Radio Lira, Nile FM na Voice of Busoga. Katika taifa la Tanzania, tegea sikio kupitia Radio 1, Abood FM na Radio Free Africa. Yako pia kwenye FM na katika mtandao wetu bbcswahili.com na kwenye ukurasa wetu wa Facebook vile vile BBC Swahili. Naitwa Caro Robi, karibu tena msikilizaji. Makamu wa rais wa Marekani ambaye pia ni mgombea urais wa chama cha Democratic Kamala Harris amezungumzia umuhimu wa kupinga vita vya Urusi nchini Ukraine wakati alipokutana na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky mjini Washington. Bi Harris hali kadhalika amesema Marekani sharti iendelee na wajibu wake wa kuonyesha uongozi duniani. Nasteha Mohamed na taarifa hiyo.
Katika kikao cha pamoja na waandishi wa habari, makamu wa rais wa Marekani Bi Kamala Harris alisisitiza umuhimu wa uongozi wa Marekani katika kile alichosema inaunga mkono Ukraine dhidi ya utawala wa kiimla wa Rais Vladimir Putin. Alisema uungwaji mkono wake kwa watu wa Ukraine ni thabiti.
As I have made clear on our six
Na kama nilivyoweka wazi katika mikutano yetu 6 ya hapo awali na uvamizi wa Urusi kwa Ukraine, uungaji mkono wangu kwa watu wa Ukraine ni thabiti. Ninajivunia kusimama nao na nitaendelea kusimama na Ukraine na nitafanya kazi kuhakikisha kwamba wameshinda katika vita hivi. Kuwa salama na kuwa na msimamo, lazima Marekani itimize jukumu letu la muda mrefu wa uongozi bora ulimwenguni. Lazima tusimame na washirika wetu. Lazima tulinde maadili ya kidemokrasia na kusimama dhidi ya wavamizi, na lazima tusimame kwa msingi wa kimataifa wa kanuni na maadili.
And we must stand for international order, rules and norms.
Awali Rais Biden alitangaza msaada wa kijeshi yenye thamani ya dola bilioni 80 kwa taifa la Ukraine. Naye Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alimshukuru Rais Biden pamoja na bunge la Congress na vilevile raia wa Marekani kwa msaada wao.
Today we have a new support will be great help.
Leo tumepokea msaada mpya wa dola bilioni 7.9. Hii itatusaidia pakubwa, na niliongea na Rais Biden kuhusu mpango wa ushindi. Leo tunajipanga kujadili maelezo, kuimarisha mipango yetu, kujipanga vyema katika mikakati yetu. Timu yetu itafanya kazi kwa pamoja kuhakikisha utekelezaji wa mipango yetu siku za usoni.
We have to win, and we will win. Thank you.
Biden alisema kwamba Ukraine itaibuka mshindi katika vita hivyo.
With both these actions, we make it clear we stand with Ukraine now and in the future.
Na kwa hatua hii tunaweka wazi kwamba tutasimama na Ukraine sasa na siku za usoni.
We've got a lot to discuss, so let me close with this.
Tuna mengi ya kujadili. Nitaachia kwa haya kwamba hatua hizi ni muhimu sana namna vita hivi vitakavyomalizika.
These two elements are critical to how this war ends. And to be clear, Russia will not prevail in this war.
Na nasema wazi, Urusi haiwezi kushinda vita hivi na kwamba Ukraine itashinda na tutaendelea kusimama na nyinyi kwa kila hatua.
Russia will not prevail. Ukraine will prevail, and we'll continue to stand by you every step of the way.
Visa vya mpox barani Afrika vinatajwa vimeongezeka kwa karibu asilimia 200 mwaka huu ikilinganishwa na hali ilivyokuwa mwaka jana. Visa zaidi ya 32,000 vimethibitishwa na zaidi ya watu 800 wamekufa kutokana na maradhi hayo, kama anavyoarifu Robert Kiptoo.
Mkurugenzi mkuu wa shirika linalohusika na kudhibiti na kuzuia magonjwa barani Afrika CDC, Daktari Jean Kaseya amesema juhudi za kufanya vipimo vya maambukizi ya virusi vya mpox barani Afrika zingali chini sana. Kaseya amesema kuwa ni asilimia 49 ya visa vilivyoripotiwa vilifanyiwa uchunguzi, huku viwango vya maambukizi miongoni mwa waliopimwa ikiwa ni zaidi ya asilimia 40. Shirika hilo limesema kuwa huenda idadi ya maambukizi ikawa juu kuliko inavyoripotiwa. Aidha, Kaseya amesema kuwa changamoto kuu inayokumba mataifa mengi barani Afrika ni mfumo wa ufuatiliaji wa wagonjwa. Ameongeza kuwa juhudi za kuwafuatilia walioambukizwa zinapaswa kuimarishwa zaidi, mbali na kuimarisha mpango wa kuwafanyia wanaoshukiwa vipimo maalum vya maabara. Katika mkutano wa hivi karibuni kati ya wakuu wa shirika hilo la CDC na viongozi wa mataifa ya Afrika, mataifa wanachama waliahidi kuchangia dola milioni 314 ili kusaidia harakati za kukabiliana na virusi vya mpox. Serikali ya Marekani nayo iliahidi kutoa msaada wa dola milioni 500 na chanjo milioni 1. Kufikia sasa shirika hilo la CDC limepokea zaidi ya dola milioni 814 na Kaseya ametoa wito wa ufadhili zaidi akisema kuwa mataifa mengine 15 yameripoti visa vya maambukizi ya virusi vya mpox. Mataifa ya Rwanda, Afrika Kusini, Burundi, Cameroon na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yameanza kupokea chanjo ya kukabiliana na virusi vya mpox. Miongoni mwa watakaopewa chanjo hiyo kwanza ni pamoja na wahudumu wa afya, wafanyabiashara wa ngono, wapenzi wa jinsia moja, watoto na watu walio katika tishio kubwa la kupata maambukizi kama wale wanaoishi katika kambi za wakimbizi na magereza.
Huku hayo yakijiri, shirika la afya duniani WHO limewasilisha vifaa vya matibabu vya kukabiliana na virusi vya mpox jimboni Kivu Kusini mashariki mwa Kongo. Taarifa zaidi na Chube Ngorombi.
Shirika la Afya Duniani WHO limeipatia serikali ya mkoa wa Kivu Kusini vifaa vya uchunguzi na dawa kwa ajili ya matibabu ya mpox. Uwasilishaji huo ulifanyika katika ofisi ya waziri wa afya wa mkoa jijini Bukavu. Kundi hili la bidhaa linajumuisha kwanza dawa za matibabu ya bure kwa wagonjwa wa mpox kwa maeneo 8 ya afya, kisha nyenzo za kuzuia na kudhibiti maambukizi kwa maeneo 10 ya afya ambapo tangu jana yameshuhudiwa kutolewa vifaa hivyo, kama alivyoeleza pia Daktari Constante Makakala kutoka WHO Bukavu kwamba mashariki mwa Kongo kuna janga la mpox na huko Kivu Kusini kumeathiriwa zaidi, kuna maeneo 34 ya afya na 32 yameathiriwa yakiwa yanahitaji dawa.
Et il y a un besoin en médicaments.
Na kuna haja ya dawa. Kwa kukabiliwa na hitaji hili, WHO ilikusanya rasilimali, ikasambaza dawa, na ni kundi hili la dawa ambalo tumempa waziri wa afya wa mkoa ili kusambaza katika kanda Za afya.
Devant ce besoin-là, l'OMS a mobilisé des ressources. Et c'est ce lot de médicaments que nous venons de remettre au
Kwa upande wake, waziri wa afya wa mkoa Teofile Walulika Musaliwa alithibitisha kuwa kundi hili ni la ziada katika kupambana na janga hili katika jimbo hilo ambalo visa 7889 vya mpox vimerekodiwa tangu kuanza kwa janga hili na vifo 42.
Les autres partenaires, le gouvernement vont aussi aider pour compléter d'autres zones de santé.
Washirika wengine, serikali pia itasaidia kukamilisha maeneo mengine ya afya kwa ugonjwa huu.
Pour cette maladie, c'est mieux d'appeler la population que nous sommes en épidémie, cette maladie existe.
Ni bora kwanza kuthibitisha kwa idadi ya watu kwamba tuko katika janga, ugonjwa huu upo.
Respectons quand même les mesures, que chacun sensibilise son voisin pour ces mesures.
Bado tuheshimu hatua za kupambana na ugonjwa huu.
Haya yakijiri mkoani Kivu Kusini, katika mkoa wa Kivu Kaskazini, Daktari Josue Badiabila katika hospitali kuu ya Nyiragongo inayowapokea waathiriwa wa mpox Kivu Kaskazini amesema jitihada za kupambana na maambukizi ya mpox zimekabiliana na shida kadhaa, hasa katika maeneo ambapo raia walilazimika kuondoka makazi yao kufuatia vita vya makundi mbalimbali ya waasi. Daktari Josue Badiabila ameshuhudia kuwa watoto wamekuwa waathiriwa zaidi wa ugonjwa huo.
Kwa kutunza hiyo magonjwa, shida ambayo tunapatikana nayo ni shida ya namna gani wagonjwa wanapashwa kufika kwa kituo ya afya, lakini kuna wagonjwa wengine wamekuwa huko na kule au hawana namna ya kujileta, ni shida ya kabambi.
Baadhi ya waathiriwa hata hivyo wanaponywa na ugonjwa huo, kama anavyoeleza hapa Mama Janet Harizi ambaye mtoto wake alikuwa mwathiriwa wa ugonjwa huo kampini wilayani Nyiragongo, Kivu Kaskazini.
Mpox. Mtoto mwameigonjwa ni mtoto moya. Aligonjwa tulishituka tu tuko na viona tungi siko na kuya. Cho tukasema mwe tukie kwa hospitali. Watutunze tupone. Nikushauriwa tu watu wakwenda tu kudispatch tukishapatikana na magonjwa juu dawa ni za bure.
Na msikilizaji, na sasa tunaelekea viwanjani na Robert Kiptoo ndo anatupasha za spoti.
Tuanze na matokeo ya mechi za Europa zilizochezwa jana usiku. Tottenham ilianza kampeni yake na ushindi mnono dhidi ya Karabag licha ya kucheza na wachezaji 10 pekee kuanzia dakika ya 17 baada ya mechi hiyo kucheleweshwa kwa zaidi ya dakika 35 kutokana na matatizo ya usafiri. Tottenham ilipata pigo baada ya mlinda lango wake Dragusin kupewa kadi nyekundu. Hata hivyo, Tottenham ilijisatiti na kuandikisha ushindi mnono wa mabao 3 bila jibu. Katika matokeo mengine, Fenerbahce iliishinda Union Saint-Gilloise kwa magoli 2-1. Malmo wakalimwa nyumbani 2 bila jibu na Rangers. Besiktas nayo ikanyolewa bila maji kwa kufungwa magoli 4 bila jibu na Ajax. Roma ikatoka sare ya kufungana bao 1-1 na Atletico. Na Sporting Braga nayo ikaandikisha ushindi wa magoli 2-1 dhidi ya Maccabi Tel Aviv. Nchini Tanzania, usiku wa kuamkia leo kulichezwa mchezo mmoja tu wa ligi kuu ya Tanzania bara, mchezo ambao ulikutanisha Simba dhidi ya Azam, mechi ambayo ilichezwa visiwani Zanzibar katika dimba la Amani New Complex. Simba iliibuka na ushindi wa magoli 2 bila jibu na kuifanya kufikisha alama 9 baada ya kucheza mechi 3 na kuandikisha ushindi katika mechi hizo zote. Mawakili wanaowakilisha watu waliomshtaki mfanyabiashara maarufu Mohamed Al-Fayed amesema kuwa wamepokea maombi kutoka kwa watu kadhaa kuhusu umiliki wa hisa za mfanyabiashara huyo marehemu ambaye alimiliki klabu hiyo ya Fulham kwa miaka 16. Katika makala maalum iliyofanywa na BBC wiki iliyopita, Al-Fayed alituhumiwa na wafanyakazi wake wa zamani 20 wa kike kwa kuwadhulumu kingono, kuwapiga au hata kuwabaka. Nchini Uhispania, shabiki wa klabu ya Real Mallorca aliyemfanyia vitendo vya kibaguzi mshambuliaji wa Real Madrid Vinicius Junior na winga wa zamani wa Villarreal Samuel Chukwueze amehukumiwa kifungo cha miezi 12 jela na mahakama ya Uhispania. Katika taarifa iliyotolewa na Real Madrid ilithibitisha kwamba shabiki huyo ambaye pia alipigwa marufuku ya kuingia viwanjani kwa miaka 3, adhabu yake ilipunguzwa baada ya kuomba radhi kwa kuandika barua, lakini kwa sasa atatumika kifungo hicho. Na hiyo ndiyo michezo kwa sasa. Mimi ni Robert Kiptoo.